Yes, ni Februari 5 ikiwa ni siku ya Jumatatu. Karibu tena ndani ya PMTV na hii ni Sports Gear, sehemu ambayo wadau wa michezo, wadau wa soka tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanatuhusu, yale ambayo yametokea kimichezo haswa kwa weekend hii ndio ambayo yanapata nafasi zaidi, lakini vile vile ambayo yanatarajiwa kutokea leo hii na vile vile tunakuja kuangalia zaidi hapa nyumbani, lakini ambayo yanaendelea pia kuna kwa AFCON tunakuja kuyapa nafasi zaidi kwa kipindi hiki hapa. Mkononi mwangu nitakuwa na gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion, ndio ambayo pia tutakuwa tunatazama kutufahamisha zaidi ni kipi ambacho kinaendelea kwenye sekta ya kimichezo. Mimi nakuitwa Justa Julius, ambapo sambamba na mimi leo hii nipo na Juma Shabani mzee wa Toronto pamoja na Raymond Elias Malafiale.
Malafiale, Mungu ni mwema.
Mko fresh?
Kwema.
Habari za weekend?
Safi, mambo yanaenda.
Alhamdulillah, kila kitu kiko vizuri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaelekea kwenye matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza litakuwa kanda ya Ziwa. Tukio la pili Mbeya ni kanda ipi?
Nyanda za juu kusini.
Yeah. Tarehe 9 ni Simba na Azam. Mechi itakuwa Mwanza, lakini tarehe 11 ni Yanga pia watakuwa wanacheza kule Mbeya na itakuwa ndo birthday ya Yanga pia.
Okay.
Kwa hiyo tuna matukio makubwa ya, kwa hiyo tutakuwa tuna matukio makubwa ndani ya wiki hii.
Ah, itakuwa birthday ya Yanga. Okay. Ndani ya wiki hii.
Yeah.
Okay. Bila shaka kuna kitu umekiandaa kuelekea hizo siku.
Kuna kitu ambacho tumekiandaa na unaweza ukaona namna gani ambavyo nilikuwa napitia pitia press ya Yanga ambayo wametoa muda si mrefu. Miongoni mwa maboresho pia anaenda kwenda kuiboresha zaidi ofisi ya Yanga ambayo iko pale makao makuu, vyumba vya kufanyia mikutano na waandishi wa habari, wanaenda kwenda kupaboresha kisasa zaidi.
Pale Jangwani. Okay.
Kwa hiyo nadhani zitakuwa ni ofisi ambazo kwa mara ya kwanza Tanzania ndio itakuwa ni klabu ya kwanza kuzindua ofisi zao ambazo zitakuwa zina usasa wa asilimia kubwa.
Itapendeza, itapendeza.
Nadhani jinsi walivyoelezea, kutakuwa kuna vifaa, kutakuwa kuna laptop, maiki, kamera kwa watu ambao, kwa waandishi ambao watakuwa wanaenda ambao wamesahau nini baadhi ya vitendea kazi vya kwao.
Okay. Ah?
Kwa hiyo nadhani itakuwa ni siku ya Jumatano hilo tukio ambalo litakaoenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kufanyika pale, na ni funzo pia kwa sababu naamini kwenye hizi project zao wasahau pia na issue za kujenga viwanja.
Wanakodisha au? Kufanyika. Okay.
Unaona Simba na Yanga wanavyohangaika. Leo hii mechi ya Simba na Azam ilikuwa sio kupelekwa Mwanza. Tulikuwa tunatarajia pengine ingefanyika Benjamin Mkapa au tungeisikia ikienda kuchezeka kule Bunju. Kwa hiyo wasahau pia.
Hapa inabidi watu wasafiri. Ah, lakini sio kama Simba haina mashabiki Mwanza. Simba si nao watu wake Mwanza.
Wapo, lakini angalia gharama zinazotumika. Unajua mechi ya mwisho Simba ameenda kucheza mkoani Kigoma, si ndio? Lakini baada ya kuingiliana kwa ratiba, mechi inayofuata wanacheza kesho dhidi ya Tabora United. Imelazimika kumsafirisha dereva na basi kwa ajili ya kwenda kuwachukua wachezaji. Kwa hiyo basi lao limetoka Dar es Salaam kwenda mkoani Tabora likiwa tupu.
Likiwa tupu.
Hauoni kwamba hizo ni changamoto? Lakini wangekuwa na usafiri wao, bila shaka mechi ya Kigoma ingechezeka, ya Tabora ingechezeka pale, alafu pale
Uwanja wao.
Bunju.
wangekwea wangerudi huku, lakini mwisho wa siku inabidi sasa wapande basi kwenda wapi? Kwenda Mwanza.
Okay, sawa. Lakini tusisahau kwa watu wanasafirigi kuifuata mechi Dar es Salaam eh? Tusisahau pia.
Mkuki kwa nguruwe.
Kwa hiyo inapofika wakati matokeo mara moja moja kama kwa sababu wao sidhani kama uoga wanapata nafasi, yani isipokuwa kwenye michuano labda kama FA sana sana labda ambayo ikipelekwa mkoani ndio utakuta wanapata hiyo nafasi ya kuzishuhudia timu kubwa labda zikikutana zenyewe kwa wenyewe, lakini hivi mara nyingi sana kwenye ligi hapa hapa da.
Nadra.
Gate collection sina shaka watapata vya kutosha, na pengine ingewapendeza zaidi mzunguko wala wasingeufanya 5,000, wangeufanya 10,000.
Ah, kule lazima kujae, yani lazima kujae. Mzunguko wa shilingi 10,000.
Yeah, kwa sababu ni mechi kubwa ujue. Simba Azam ni mechi kubwa. Simba wamekuwa wanasumbuliwa zaidi na Prince Dube, lakini kaenda kaongezeka muuaji mwingine Faisal Salum.
Hivi kwani nani na nini viingilio wameshatoa?
Bado viingilio havijatolewa.
Ah, tutegemee lolote, unaweza kuta hata ikaweka hata 7,000.
Inawezekana vikapanda zaidi kwa sababu ni uwanja ambao hauingizi mashabiki wengi zaidi. Sasa kama wanafika mashabiki 15,000 kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo kuongeza kiingilio ni kutengeneza pia na usalama wa mashabiki, kwa sababu kama mtatengeneza tension kubwa ya mchezo, Viingilio vikaa cheap, ina maana waingiaji watakuwa ni wengi zaidi kuliko idadi ya uwanja.
Ni muhimu.
Na hata ukiangalia kwenye mechi ya Yanga ambayo inaenda kwenda kuchezeka kule Mbeya, kama nao pia itawapendeza zaidi, wangeongeza pia viingilio, kwa sababu kama wanavyohamasisha watu wa mikoani wote waende wakakutane kule kwa ajili ya birthday ya Yanga, ina maana watu watakuwa ni wengi, uwanja utakuwa ni mdogo.
Okay, sawa. Sisi hapa tuna mengi sana ya kuzungumza kimichezo leo hii, lakini tukiangazia zaidi mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji ambao unatarajiwa kuchezwa kwa siku ya leo. Hilo ndicho kitu ambacho tunakuja kuanza nacho, lakini tunavyozungumza Young Africans pamoja na Dodoma Jiji, naendelea kukumbusha, endelea kucheza na PMBet, endelea kutengeneza mkeka wako na PMBet. Utakapofanya hivyo tu kila wiki kwa yule mshindi ambaye atakuwa amejishindia points nyingi zaidi, amekusanya pointi nyingi zaidi kwenye leaderboard ya Royal Sport, basi huweza kuondoka na pikipiki. Kwa hiyo wiki ndio kwanza imeanza sasa hivi, ndio kwanza leo Jumatatu. Kwa hakikisha mpaka Jumapili wiki inavyofungwa, basi wewe ndio uwe mshindi wa kwanza, au ukikosa kuwa mshindi wa kwanza, basi kuna wale 99 wengine wanaosalia ambao wanashinda pesa. Hakikisha upo kwenye leaderboard. Umuhimu wa kuingia kwenye leaderboard sasa hivi utakuja kukutana mwishoni pale ambapo draw inafungwa na anatafutwa mshindi mmoja wa gari. Hapo ndipo utaelewa umuhimu wa kila wiki wewe kuhakikisha jina lako lipo kwenye leaderboard ya Royal Sport. Moja kwa moja tunaenda kuipull ligi yetu ya kwanza tukiwa na Young Africans pamoja na Dodoma Jiji. Basi tunaipull ligi ya kwanza, kama nilivyosema tunaizungumza Yanga pamoja na Dodoma Jiji leo hii. Yanga wanakuwa nyumbani, anamkaribisha Dodoma Jiji. Kwa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Muhsin na Petro tayari wapo Chamazi pale. Asubuhi mapema sana wamehakikisha wamesogea pale kwa ajili ya kutoa kila update, kutufahamisha kitu ambacho kinaenda kutokea leo hii.
Mashabiki wana mtazamo gani baada ya kutoka sare dhidi ya Kagera?
Yani hivi vyote tutakuja yani leo ni mtu tu akae karibu na PMTV.
Ni mwendo wa hapa klipu baada ya klipu,
Ni clip baada ya clip. Nani anasema nini leo ndo kitajulikana.
bila kusahau pia na update pia.
Bila kusahau na update.
Wakati tunaenda na mashabiki pia kuna update pia za kimichezo ambazo zinakuwa zinaendelea pia kupitia YouTube kwenye PMTV Tanzania.
Muhimu sana hilo. Muhimu sana. Mara ya mwisho nakutana na Yanga na Dodoma Jiji, mchezo uliisha kwa magoli 4-2. Dodoma Jiji walijitahidi, wao ndio walianza kufunga goli, likaja likarudishwa, wakaongeza tena la pili, likaja likarudishwa tena, wakaongezewa na nyingine mbili za ziada. Leo hii Yanga ya Gamondi, Yanga ile ambayo walikutana na Dodoma Jiji msimu uliopita na hii tayari ni tofauti. The same kwa Dodoma Jiji pia.
Yeah. Yeah.
Walivyokutana na Yanga, Dodoma Jiji ile na Dodoma hii
Ilikuwa ya Melis Medo, sasa hivi ni ya Francis Baraza.
Ya Melis Medo.
ni tofauti pia. Mabadiliko ya timu zote mbili tayari nayo, lakini tunamzungumza Yanga ambaye ametoka kupoteza pia, ametoka kutoa sare. Ametoka kwa upande wake kwa Yanga jamani, kupoteza, tusiumeumbe maneno.
Tusiume meno.
Wametoka kutoa sare kwenye mchezo uliopita. Iwe isiwe, alama tatu leo hii kwa upande wao zinatafutwa kwa udi na uvumba. Kwa upande wa kikosi cha Yanga, ni nini ambacho kinaweza kikawa kinahitajika sana kwa Dodoma Jiji kuhakikisha angalau waweze kuondoka na waondoke hata na alama hii moja kutokea uwanja wa Chamazi? Na tukumbuke Chamazi ni uwanja kwa Yanga ni uwanja ambao
Ndo nyumbani, sehemu ya machinjio pale.
Watu wengi wameyakoga pale.
yani kwao Chamazi ni kama uwanja wao vile. Niliwahi kumsikia mtu mmoja anasema ifike wakati Azam waingie makubaliano tu na Yanga kwamba wabadilishane.
Hii portion ya kwao hii.
Iwe sehemu ya Yanga.
Kwanza kuna kitu kimoja ambacho nachokiona, yani wachezaji wana deni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita wameenda kupoteza pointi 2. Bukoba waliwaheshimisha zaidi wachezaji wa Yanga, mapokezi na kile ambacho walichokipata nadhani hakikustahili kuweza kukipokea kile. Yani namna ambavyo walivyokuwa na walaki kuanzia airport mpaka katika upande wa hoteli ambazo walizofikia na kile ambacho walichoenda zaidi wachezaji kwenda kukionyesha uwanjani, bado nilikuwa na wasiwasi nacho. Kiufundi naweza nikaelewa kwa sababu kwamba hawajapata mechi ngumu za kiushindani kwenye upande wa siku za hivi karibuni. Ukiangalia mechi ya mwisho ambayo walishinda magoli 5 ya FA na opponent ambao walikuwa wamekutana nayo, unaona ni mizani mbili tofauti. Lakini Testa zaidi ameenda kwenda kuipata kwenye mechi dhidi ya Kagera. Lakini tulizungumza hapa nikasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Yanga wamekuwa wanapata wakati mgumu zaidi wanapokutana na Kagera, lakini kuna maboresho ambayo yalikuwa yameonekana pia katika upande wa kikosi cha Kagera. Uwepo wa kocha Fred Felix Minziro kwenye upande wa benchi la ufundi nadhani kilikuwa ni kitu bora zaidi. Anawajua Yanga na alishawahi kuchezea pale na bado watu wanamhusisha pia, amekuwa na vinasaba na klabu ya Yanga, lakini bado amekuwa anaonyesha challenge kubwa sana pinde ambapo wanapoenda zaidi kwenda kukutana na Yanga. Lakini ni mechi ambayo Yanga watapaswa pia kuweza kujilaumu kwa sababu wametengeneza zaidi ya nafasi tano, lakini mwisho wa siku walishindwa kuweza kuzitengeneza zile nafasi na kuwa mabao. Kwa hiyo wanapoelekea kwenye mechi ya leo ni mechi ngumu, wanaenda kwenda kukutana na mwalimu gani, wanaenda kwenda kukutana pia na Francis Baraza. Ukitizama kipindi akiwa na Biashara, nazo pia zilikuwa ni mechi ngumu, si tu katika upande wa Yanga. Hata kipindi ambacho Francis Baraza akiwa na Biashara dhidi ya Simba alitoka sare pia pale CCM Kirumba, sare ya 1-1. Dennis Nkane akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliperform vizuri zaidi akiwa na Biashara United. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na mwalimu ambaye anawajua vilivyo Yanga. Sema tu kwamba msimu uliopita mwishoni aliweza kuondoka akarejea nchini kwao Kenya, lakini sasa hivi ameweza kurudishwa tena Tanzania na yupo kwenye kikosi cha Dodoma. Kwa hiyo anajua tabia za wachezaji wa klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa, lakini pia anaijua ligi sasa hivi kwa asilimia kubwa, kwa sababu amepita Biashara, amepita pia Kagera msimu uliopita, lakini na sasa hivi yupo katika upande wa kikosi cha Dodoma. Kwa hiyo naamini naiona ni mechi ambayo itakuwa kuwa ngumu. Kabla ya kipindi ulikuwa unatuuliza kwamba ilikuwaje mechi ya msimu uliopita Dodoma kuweza kuivuka safu ya ulinzi ya Yanga na kwenda kuscore goli mbili. Na kilichosababisha zaidi Yanga wakati wanacheza ile mechi, kwa sababu cha kwanza ilikuwa ni mechi ambayo imekaa tricky zaidi. Kwanza ilikuwa ni mechi ambayo Yanga wanatakiwa kushinda kwa ajili ya kuweza kutangaza ubingwa. Lakini jambo la pili, Yanga walikuwa na siku tatu tu kwa ajili ya mechi yao ya marudiano dhidi ya Marumo katika upande wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo mwalimu aliriski zaidi kuchezesha baadhi ya key players kuhofia kwamba anaweza wakapata majeraha, lakini kwenye mechi ya kule Marumo ni Marumo ambayo ilikuwa inasifika kwenye uwanja wao kwenye michuano ya kombe la shirikisho, walikuwa hawajawahi kupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo Nabi alikuwa anaenda na tahadhari kubwa kuelekea kwenye mechi hiyo, na ndio maana kipindi cha kwanza hakuanza na wachezaji wengi ambao wanatoka katika upande wa kikosi cha kwanza.
Okay.
Kwa hiyo naamini kwenye mechi ya leo Miguel Gamondi ana kila sababu ya kuhakikisha kwamba Yanga wanaenda zaidi kwenda kuyafanyia kazi yale mapungufu ambayo walikuwa wameyaona katika upande wa kipindi cha kwanza. Naamini kutakuwa kuna mchezo mzuri kati ya Joseph, kwa sababu nahitaji zaidi niweze kumuona akipewa muda mwingi zaidi kuhakikisha kwamba kuona ni aina ya wachezaji ambao anaweza kuivusha Yanga kuelekea katika upande wa nchi ya ahadi.
Max Nzengeli nyavu zimemkataa kabisa kwa upande wake. Mpaka sasa hivi tunaizungumza siku 90 ambazo hajazigusa nyavu.
Yeah.
So far nini mchango wake kwenye timu na yeye kukosa magoli vinaendana?
Nafikiri mstari aliokuwa ameuchora Maxi Mpia Nzengeli wakati anafika ndani ya nchi ya Tanzania ulikuwa ni juu sana. Mpaka sasa hivi tunamtaja kwamba kwa nini hajafunga. Ikumbukwe yeye ni kiungo. Yaani sio kwamba ni mshambuliaji ambaye inatakiwa tumdai magoli through and through. Naturally yeye ni kiungo au unaweza ukamchezesha winga, ni standard ambayo alikuwa umeiweka. Kuna daraja lilitengeneza na likazaa expectations, watu wakahisi wana haki ya kumdai, lakini haki hiyo yeye amekuwa anaitenda kwenye ufanisi wa kucheza. Ukicheza generally anacheza vizuri, kitu ambacho kinakosekana tu ni kufunga mabao, which naamini with time atakuja. Angekuwa amepungua kabisa performance wise kwamba acheze vizuri na angeanza kuwa na maswali makubwa, lakini anacheza vizuri. Kuna muda amebadilishiwa majukumu, kuna muda amekuwa akitumika kama middle eight, akiwa anacheza pacha na Khalid Aucho. Mwalimu amejaribu kumjaribu katika maeneo mbalimbali, kuna muda amemchezesha katika flank, kuna muda amemchezesha namba 10. Kwa nafikiri atafunga, inatakiwa tu apewe muda. Lakini pia nimezungumza mechi ya Dodoma Jiji na Young Africans kwa ujumla, nafasi ya 7 kwa nafasi ya 13, michezo 13 akiwa amecheza Dodoma Jiji, huku Young Africans akiwa amecheza michezo 12. Dodoma akiwa na pointi 18, Young Africans akiwa na pointi 31. Ni timu ambazo zina mizani ya tofauti sana. Katika michezo yao sita ambayo zimekutana zenyewe kwa zenyewe, Young Africans imeshinda michezo mitano huku Dodoma akiambulia sare moja tu.
Yeah.
Na katika hiyo michezo sita, michezo ambayo Dodoma amewahi kufunga walau bao katika mechi dhidi ya Young Africans ni michezo miwili tu. Mchezo wa msimu uliopita ambao ulitamatika kwa mabao 4-2, lakini pia msimu wa mwaka 2020 ambapo Ulitamatika kwa mabao 3-1. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani timu Young Africans amekuwa na hapa na anapokutana, na kila anapokutana mara nyingi amekuwa akipiga 2+, yani magoli mawili. Nakupa tips hiyo. Kwa ukielekea kwenye www.pmbet.co.tz kuna magoli mawili leo pia kuelekea katika mchezo huu.
Okay.
Ni Young Africans ambayo inahitaji kuprove kwamba bado iko kwenye right track kuelekea katika kutafuta mbio za ubingwa au kutetea taji ambalo waliweza kulitoa. Kumekuwa na maswali makubwa kuhusiana na performance ya timu generally. Watu wameanza kuquestion uwezo wa Miguel Gamondi kwamba mbona kama bora Nabi kuliko yeye, lakini leo ndo siku ile ya kuonesha watu kwamba he still deserve to be termed kama ni moja kati ya makocha bora, na kitu pekee ambacho kinaweza kikampa hapa end ni kuingiza mpira kwenye nyavu. Mechi ya mpira wa miguu utapiga story, utafanya nini, lakini kitu unachotakiwa ni kumoutscore mpinzani wako. Mechi iliyopita wametoka suruhu ya bila kufungana, leo hii wanahitaji kutia mpira kwenye nyavu. Ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya waibuke na pointi 3 katika mchezo wa leo.
Wewe kwako bora ni yupi?
Bora kwangu nafikiri na enjoy sana kumuona Gamondi anavyocheza.
Unaenjoy kumuona Gamondi anapocheza?
Yaani timu yake anavyoiset, energy ambayo amekuwa nayo wachezaji wake, intensity, yani ni watu ambao wanakimbia, yani muda wote wanakimbia. Mimi wasipendi kuwa na luxury player kwenye timu, na ukiangalia kwenye Young Africans sasa hivi ukimwangalia Aziz Ki jezi yake ukiikamua hivi inatoka jasho, lakini msimu uliopita kuna muda alikuwa anacheza kifadha, na natamani kuona mchezaji anaitumikia baji ya timu, na chini ya Gamondi usipoitumikia baji ya timu atajikusanyia wachezaji ambao wanataka kuitumikia baji ya timu na watacheza.
Anacheza kistar.
Mtamuita na wachezaji 13, 14, yes, hao hao ndio ambao wako tayari kuipambania jezi. Kwa nafikiri na enjoy zaidi intensity, jinsi wanavyoweza kumanipulate spaces, jinsi ambavyo wana create chances, jinsi ambavyo hakuna ile focal point kwamba leo kamkabe fulani, ukimkaba fulani mechi imeisha. Ni watu ambao wanacheza positional play, wanabadilishana sana uwanjani. Kwa nafikiri kwangu na enjoy zaidi anavyocheza Gamondi, japo sidharau kile alichokifanya Nasreddine
Nabi.
Profesa Nabi.
Nabi wakati akiwa na klabu ya Young Africans.
Okay, Juma kwako wewe unaenda na nani?
Binafsi nitaenda na Miguel Gamondi kwa sababu ya kitu kimoja. Mpira wa kisasa unahitaji hivyo, yani unahitaji kasi ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Of course Nabi alikuwa mzuri zaidi kwenye mbinu, yani alikuwa anajua leo naenda kukutana na mpinzani wa aina gani, akaandaa mpango kazi wake ambao wa kuhakikisha kwamba anaenda zaidi kwenda kupata matokeo, lakini kuna momenti mechi nyingi sana Nabi alikuwa muoga. Kwa sababu gani? Nabi anaweza akakupa game zaidi kipindi cha pili, lakini akishapata matokeo goli moja goli mbili, yani akishakufunga goli moja goli mbili, timu yote inaenda kurudi nyuma kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kwenda kudefense.
Akisha kusoma kwanza.
Kwa hiyo na timu pia ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kumzunguka mchezaji mmoja.
Mtu mmoja.
Endapo anapobanwa, basi hawezi kuona mipango ya timu ikiweza kufanyika.
Okay.
Kwenye mechi ya juzi kuna vitu vingi ambavyo Gamondi anaweza akajitetea. Cha kwanza, fatiki kwa upande wa wachezaji wa kupata game nyingi ambazo za kiushindani, kina Pacome walikuwa mapumzikoni. Kwa hiyo naamini kadiri atakapopata hizi game mbili tatu, miili hata wachezaji itaanza kufunguka kidogo kidogo. Sio tu kwa upande wa Gamondi, hata ukiangalia timu nyingi, ukiangalia hata Simba nao bado walikuwa wana tatizo pia kwenye ufanisi wa nafasi. Ukiachana na goli la penalty ambao walikuwa wamelipata, bado nao unaanza kuwapa muda zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanarejea kwenye viwango ambavyo walivyokuwa navyo. Usitishike sana na performance ya Mapinduzi kwa sababu kila mmoja alikuwa anapambana zaidi kwa ajili ya kupata mkataba mpya. Crispin Ngushi mechi ya kwanza anafunga zaidi ya goli mbili kwenye Mapinduzi, lakini baadaye watu walimuona wakamnote kwamba huu ndo tabia yake. Kwenye hizi mechi anawasha ili akushawishi zaidi aendelee kufanyaje, kuweza kubaki.
Baada ya hapo anapotea.
Kwa hiyo nadhani Mapinduzi siwezi kutishika na performance za baadhi ya wachezaji, lakini nataka niwaone sasa kwenye ushindani kwa watu ambao wao kwa wao wanajuana, mnapokutana tunapata kitu gani zaidi cha ziada.
Okay. Okay, gazeti la Mwanaspoti limeandika Diarra da Inonga balaa. Mmoja anarejea, mwingine anasalia.
Mmoja alitakiwa aje kucheza na Dodoma Jiji leo. Basi.
Alitakiwa sidhani lakini kama sidhani kama atakuwepo lakini leo.
Mwingine bado yuko Ivory Coast. Yaani ilitakiwa awe hivyo. Sio kwamba yupo, ilitakiwa awe amesharejea.
Na wale wengine si tayari watakuwa wanajiunga, eh?
Ya, taratibu.
Wale ambao walipewa mapumziko, walipewa kwa wale ambao wapumzike kwanza.
Taratibu amerejea.
Yeah. Sema bado nadhani ripoti zao hazijatoka vizuri kuhusiana na Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto walikuwa na minor injury ambazo nadhani waliriski kuweza kuwatumia kwenye mchezo dhidi ya Kagera. Kwa naamini inawezekana leo pia tukamuona mmoja wapo akiwepo pale. Fred Gift Ni aina ya mabeki wazuri, sio mbaya sana kama alivyokuwa pengine Mamadou Doumbia, lakini bado ana tatizo moja tu, kujisahau. Yaani kama atakuwa anaenda na timing, sababu hata ukiangalia kwenye mechi ya juzi kuna mistake moja alijisahau, Khalid Aucho akaenda akaclear nini makosa, lakini ni miongoni mwa mabeki wazuri, anajua namna ya kukaba, ana ile commanding, unaona kabisa yes, huyu ni kamanda, yupo katika eneo la ulinzi, lakini bado kuna yale matatizo tu ya kujisahau. Kama kuna mtu ambaye anatakiwa kucheza naye muda wote, inabidi awe anamkumbusha kuwepo katika sehemu zake za majukumu muhimu.
Okay.
Kwa hiyo naamini inawezekana leo ikawa ni surprise kati ya Baka au Bakari Nondo Mwamnyeto akaweza kuungana kwenye mechi ya leo, kwa sababu ni mechi ambayo Gamondi atahitaji zaidi kufa au kupona kuweza kupata alama tatu muhimu.
Okay, anasema mtajua hamjui. Gamondi atamba, Baraza asema ngoja tuone.
Mara mwisho ya klabu ya Dodoma kucheza ilikuwa ni Disemba 18.
Yeah.
Unaweza kuona wamekuwa na muda kiasi gani ya kujiandaa, mwezi almost siku kama 20.
Zaidi ya mwezi.
Hiyo sasa inawezekana ikawa ni nzuri au mbaya kwao, inategemeana na Francis Baraza amewauzia nini wachezaji kuelekea katika mchezo huu.
Ni mbaya
Mbaya.
Wamepata wana fitness ya kutosha, are they competitive enough kucheza na timu ambayo ina intensity kubwa? Ni jambo la kusubiri na kuona.
kwa sababu
Chamanzi ndio itatueleza hivyo ikifikia saa 1 jioni.
kama Yanga mpaka wameenda kwenye hatua nusu finali, si ndio, ya Mapinduzi, na bado tunasema kuna baadhi ya wachezaji miili ilikuwa inakataa zaidi.
Yeah.
What if kwa upande wa Dodoma ambapo mara mwisho mechi ya kimashindano wamecheza ilikuwa mwezi wa tarehe 18, kitu ambacho siamini hata hizo testi za mechi ambayo walikuwa wanazipata kama zilikuwa ni kipimo sahihi kwa upande wa Dodoma.
18 Disemba.
Lakini pia tukumbuke wamefanya pia mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Mwalimu atahitaji zaidi kuweza kuingiza mbinu, atahitaji kuanza kumwangalia mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo naamini bado wana kazi kubwa sana katika mechi ya leo.
Du. Okay, Pajobe watuliza Simba ni taarifa nyingine ambayo imeandikwa kwenye Mwanaspoti na gazeti la Champion. Nini? Mtu kutulizwa ona.
Yani katika kitu ambacho natamani, yani huwa nafikiria sana kichwani kwangu kwamba walioondoka ni bora au walioingia ndo bora.
Muda utatujibu.
Yani muda ndo utaamua lakini kwa nilichokiona yule mlisi wa Baleke.
Muda utatujibu.
Sawa.
Subiri tuone.
Nani wewe unamzungumzia Pa Jobe au unamzungumzia Fred Michael?
Muda utakuja kuhukumu.
Kuna moja
Wewe mechi iliyopita simwangalia watu wawili. Kuna mmoja ilikuwa 1 against 1 goli ile hapa.
one against one na goalkeeper na akapaisha.
Ule mnazi aliochukua, Mungu ampiganie.
Na bwana, to be honest, nilikuwa napitia press conference ya kocha wa Tabora United. Amefurahi kwanza kukutana na Simba kwa sababu alishawahi kufanya kazi Simba, na kingine zaidi anasema itakuwa ni siku bora na ni siku muhimu kwa upande wao. Mazingira ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi na wachezaji ni yale yale ambayo hana utofauti mkubwa sana Lake Tanganyika. Kwa hiyo naamini pia hata kesho kutakuwa kuna kazi kubwa sana. Na uzuri wa Tabora United hawana ile butua butua, tunaweka chini tunashindana.
Boli inatembea.
Unakumbuka
Walimpelekea moto Yanga.
kuna muda Yanga alikuwa anaomba cheni.
Anatota. Labda unaona kabisa mechi inaenda kuwapalia hivi. Ujongwi tu ndio ulitumika.
Utu uzima dawa.
I say. Sawa, kiungo mkata umeme amkosha Benchika. Kiungo mkata umeme Babacar Sarr ndo kiungo mkata umeme.
Babacar Sarr. Ama unaweza ukamwita nani? Dula.
Mkata umeme alipewaga jina nani ile? Nani yule Brazil?
Fraga.
Yes, Fraga ndo alikuwa ni
Yaani katika nilivyoangalia mechi ya Simba iliyopita, aisee, Ngoma atacheza sana Simba. Yaani timu inamhitaji sana Ngoma. Yaani timu inakosa composure eneo la midfield, mtu ambaye anaweza akasema nipeni mpira, tulieni. Mimi ndo naye control tempo ya mchezo. Sasa hivi tucheze kwa style hii, tucheze kwa style hii. Walikuwa wanakosa command eneo la katikati ya kiungo, na walikuwa wanacheza na mtu kama Zuberi Dabi.
Yeah.
No, sio kwamba namdharau Zuberi Dabi, ni mtu ambaye ametumikia vilabu vya kawaida sana ukimlinganisha na Babacar Sarr, mshahara anaochukua, ukimlinganisha na Kanut, yani watu wanaonekana wakubwa sana, lakini jinsi ambavyo walikuwa na control eneo la katikati, aisee, wanamhitaji sana Fabrice Luamba Ngoma katikati ya midfield ili
Madaraja.
Okay.
kuona Simba inacheza mpira ambao Benchika amekuwa anatamani timu yake iweze kucheza.
Okay, sawa. Baada ya kuwakanda Mashujaa, Benchika atangaza pointi 15 za ubingwa. Ni hakuna kupoa kabisa, Azam kukutana na balaa. Benchika atangaza pointi 15 za ubingwa. Hili ni gazeti la Champion ndio limeandika hivyo.
Benchika hivi ni ndo nisema kwamba nimemvua Field Marshal rasmi. Sasa hivi yani yule sijui Nani? Ni mtu tu wa kawaida, yule raia tu.
Sasa ubaya wake ni nini?
Raia bana. Akazi bana, misimamo, ukiwa na msimamo unatakiwa uwe na msimamo.
Si niliota kwa kile ambacho kilichokuwepo, lakini
Wewe kajikaza, mwisho wa siku ambia Lastborn, inuka mwanangu, inuka.
Sasa atafanyaje?
yani kulikuwa hakuna namna.
Nenda katetee, yani nenda katetee.
Kwanza
Apengi
Lidi Masho kakaza, yani ukishakaza umemwacha mtu huko, mwache huko huko,
hivi Raymond,
sasa mtu ameomba msamaha.
amekuletea huko. Ameomba msamaha, amekuomba wewe.
Si ameomba msamaha, si amesema taarifa ya Simba si imesema ka benchi kakamsomee kaombwa
Ameomba kaombwa. Kaombwa kaomba. Lastborn alipokuwa anainuliwa nilikuwa nacheka. Anainuliwa anafanya kama Denisi.
kama Dennis
Kama Denisi wa Kishua alivyokuwa anainuka, anainuka taratibu, anambia vaa bips, huyu anaenda kaingia. Sema ndo mpira wetu tutafanyaje?
alikuprove au?
Sema unajua kuna kitu kimoja.
Yaani sijawahi doubt uwezo wa Lastborn.
Okay, sawa, limeisha hilo.
Sijawahi doubt.
Basi inatosha.
Yaani doubt ya Raymond kinachomshangaza kwenye kikosi cha kwanza kumuona Manula, sawa.
Ile ilikuwa lazima.
Alafu pia hapo hapo kumuona na nani na Chama akiingia kipindi cha pili. Huwa yanatokea hivyo.
Sasa Manula, kulikuwa kuna doubt ya Manula kuanza.
Ile sikuwa lazima aanze. Huyu ndio alikuwa anamkataa. Anasema lugha sijui nini.
Kuna no, hapana, kwa sababu unajua kuna kitu kimoja. Yaani Manula tangu atoke Taifa Stars na tangu ajoin kwenye kikosi cha Simba, sidhani kama hata zimezidi hata siku 5 akiwa na kikosi cha Simba.
Yaani
Kikawaida tu wangewatumia ambao waliokuwepo. Unajua kuna muda unatakiwa kama mwalimu usome saikolojia za wachezaji.
Manula sio mgeni wa Simba.
so afu yani katika vitu ambavyo yani nimeona kwamba Watanzania huwa hawana respect kwa wachezaji ambao wanachokifanya.
No, ana muda gani ya kuwepo kwenye upande wa timu?
Wanasema hawaamini kama uwezo ndio unaomweka Aishi Manula kuwa nambari 1 pale Simba. Yaani akasema huyu huyu ambaye amekuwa anadaka misimu almost 4 consecutive anaanza leo hii mnasema uwezo, hana uwezo wa kuwa golikipa nambari 1 wa Simba.
Yaani tatizo
Wale wachezaji walioko nje anaocheza naye, nani akiwa their best Manula, nani anamfikia?
binafsi kitu kimoja.
Watu hawana heshima.
Ukimtoa Diarra, si ndio? Kwa magolikipa wazao wa ndani bado Manula atabaki kuwa Tanzania 1.
Fanya hivi, wajumuishe hata ambao sio wazao wanaocheza ligi kuu.
Umeelewa? Yaani ukimtoa Diarra anayefuata ni Aishi Manula. Lakini kuna kitu kimoja. Manula mechi ya mwisho kucheza na Simba ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 11, si ndio? Tunamzungumza Manula na zaidi ya siku pengine 70.
Manula lakini huyu sio kama alikuwa train sawa kwenye mechi ndio kwenye mechi hiyo
Ana siku 80.
Kwani wewe kiwango
ndio ilikuwa
Ulimuona pale.
alichokionyesha AFCON ulikuwa na doubt kwamba anaweza kaja kutetea namba yake katika kikosi cha Simba?
Uwezo upo kwa sababu ni mchezaji mkubwa.
Haya, mbona huja doubt Mohamed Hussein naye pia akatoka AFCON kaja akaambiwa jamani Flobanga ya
Sasa
Alikuwepo kwenye mipango ya timu toka muda mrefu.
kushoto.
Kwa sababu Benchika
Manula
As long as
hajamtumia ujue Manula.
alikuwepo kwenye mazoezi.
upo kwenye squad una train, upo kwenye mipango ya timu. Dirisha hili lilikuwepo, wachezaji ambao hawapo kwenye mipango wamepewa bitaji ile.
Yaani issue sio uwezo wa Manula, si ndio? Hawa wachezaji waliokuwepo unatengenezea saikolojia gani?
Kwamba
Kwa sababu Manula yupo kwenye timu toka mwezi wa 11, sawa? Na wala hajawahi kucheza. Yaani baada ya ile adabu hajawahi tena kwenda kucheza. Na mechi nyingi za klabu bingwa wala hakuwa anasafiri na timu. Sio tu klabu bingwa mpaka hizi za ligi hizi.
Juma,
Haujawahi kumuona Manula akiwepo hata kwenye upande wa benchi la ufundi.
nafasi ya upewi mkononi unaipigania kwa performance. Kwa performance aliyoionyesha Manula katika michuano ya AFCON ilikuwa inamlazimu Benchika kumweka. Angalia performance walikuwa wanaonyesha magolikipa wake Mapinduzi. Mechi moja kadaka Abeli, mechi moja kadaka nani yule Lakrid, mechi moja akapewa Ali Salum. Sio kwamba wao ndo wamecheza mechi nyingi, no, kila mtu kacheza mechi moja moja pia.
Yaani mimi naona leo hii ingekuwa ni ajabu sana na ningeshangaa sana kama Benchika asingeenda na Manula asingeanza na Manula kwenye ile mechi.
Tatizo saikolojia za wachezaji, kwa sababu wenyewe watajiona
Hicho ndio kitu ambacho kingekuwa ni cha ajabu mimi.
Sasa wewe
kwamba hawana
Hapana,
saikolojia ya wachezaji, Lastborn anainuliwa anacheza pamoja na Mavanga yote, tunashangaa saikolojia nani?
umuhimu kwenye upande wa timu. Lastborn si maelekezo tu.
Sasa wewe unaongelea saikolojia ya wachezaji, lakini pia inawaathiri wachezaji psychological.
sasa mchezaji
Kwa sababu kuna kitu kimoja, huyu nani Ayubu Lakred, si ndio?
Alisema
Kafanya vizuri tangu kuwepo nje kwa upande.
hajamfikia Manula.
kwa performance hii ya mwezi mmoja kamfikia wapi sha?
Hajamfikia Manula.
Mechi ya Wydad performance ambayo alionyesha, si kila mmoja alinyosha mikono.
Yaani kwa hajamfikia Manula
Performance hizo Manula kashazifanya sana kaka. Kuokoa penalti Manula kaokoa penalti karibia kila msimu wa CAF Champions League lazima Manula ataokoa penalti walau moja, kaokoa dhidi ya ASEC.
yaani kwa
Twendeni hivi hivi.
Sema
Ila baadaye kuna kitu ambacho mtakuja kuja kukiona zaidi.
talking about penalties, the goalkeeper wa South Africa.
Ronwen Williams.
Tutakuja kuzungumza bwana. Sawa.
Ni goalkeeper
Najua kitu unachokitafuta. Nacho.
Gamondi isuka pacha ya striker mpya Yanga, imeandikwa hivi, lakini beki Yanga tuma kombora zito Simba, huku mtambo wa mabao wampasua kichwa Gamondi. Mtambo wa mabao unamjua ni nani?
Gwede.
Aziz Ki. Ndo wampasua kichwa. Guede jamani, mara hii
Hivi Red Eyes Assassin yupo?
hivi sina uhakika atakuwa ameshapona mpaka sasa hivi.
Mzizi.
si alicheza mechi ya Kagera?
Ndio jina lake jipya mitaani na Red Eyes Assassin.
Red Eyes Assassin atakuwa ashapona mpaka sasa hivi, lakini
Si alicheza pia mechi ya Kagera, alikuwa vizuri.
Sasa kama Didi hajapona, Mzizi anaponaje?
Didi hajapona, ndio maana anatingamia ni nyeusi.
Didi hajapona. Ile kuna watu huwa inachukua muda mrefu, kuna watu inachukua muda mfupi. Kwa hiyo nafikiri
It's about jeans.
Clement kwenye mechi ya Kagera jicho lilikuwa limetakata kabisa ukimwangalia.
it's about genes, lakini
Ramzize.
Ilikuwa limetakata. Yaani kwenye ile mechi ambayo alicheza FA ndo alikuwa anaelekea ukingoni kwenye kupona zaidi.
Okay.
Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi atakuwa yuko fresh.
Okay. Taarifa hii imeandikwa akidaka penalti 4. Akidaka penalti 4.
penalty.
Kipa Afrika Kusini amwagiwa sifa kibao.
Ukiachana na sifa, akaunti yake ya Instagram kabla ya kusave zile penalty alikuwa na followers ya 58K.
Yeah.
Ingia sasa hivi hapa.
58K. Anaitwa anatumia jina gani?
Ronwen Williams sasa hivi amejipatia wafuasi almost 48,000. Yaani almost ameidouble ile namba ambayo alianza nayo katika michuano ya AFCON. Na hao followers wanapata ndani ya usiku mmoja ambapo alikuwa na save penalty dhidi ya Cape Verde ambapo timu yake anaisaidia na save penalty 4. Golikipa wa kwanza kabisa kusave penalty 4 kwenye tournament moja ya michuano ya AFCON.
Ni historia pia hii.
What a performance. Na Melody, na inakumbuka kuna story aliandika Bwana Jumaa Shabani kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kijana alianza kama mshambuliaji wa kati.
Yeah.
Okay.
Kabadilishwa, kaambiwa wewe unafaa kuwa modern football goalkeeper, unahitaji hiyo miguu yako, jifunze tu kuzuia kidogo, anazuia na sasa hivi ana make history. Ndo team captain. What a performance.
Penalti 4.
What a performance.
Na wakati mechi inaendelea,
Yaani kuna ueli Salim fulani hivi uko nao.
Yaani wakati mechi inaendelea, hapana.
Nini? Mbona umeitika afu
Yule alikuwa anabakisha mguu mmoja ndani.
ona.
Mguu mmoja ulikuwa unabaki ndani.
Oneni kwanza mlipoingia kwenye line.
Yaani nimeanza kucompare hapa performance.
Yaani
Jamani. Msimpe pressure mtoto wake, atakuja kutema bungo bure.
Bwana upo bwana Wali Salim.
wakati
Mimi nawaambieni.
Ule mguu ulikuwa unabaki kwenye chaki.
ulikuwa unabaki kwa sababu hata kwenye penalty ya mwisho waliifanyia review kuiangalia ile penalty ya mwisho.
Ali tunajua kwa sasa
Walivyoangalia kwenye mstari mguu mmoja ulikuwa umebaki, mmoja ndo ulikuwa umetoka. Lakini kwa Ali Salim kwenye ile mikwaju mitatu ukiangalia kiuhalisia miwili yote alikuwa anatoa miguu. Alikuwa anatoa miguu nje.
kwenye chaki.
Hivyo nahisi kutoa mgundo kumemfanya adake zile penalty.
Kwa sababu tayari unaharibu timing.
Umeshavunja sheria.
Sawa.
Umevunja sheria.
Yaani mimi nakuelewa unachokimaanisha. Yaani nakuelewa kabisa, yani 100% nakuelewa unachokimaanisha. Ndio amevunja sheria. Lakini kwamba ile kuidaki ile penalty ni kwa sababu alitoa miguu.
Yeah, kwa sababu sheria jinsi ilivyo, ikitokea umepiga penalty, si ndio?
Just
Kabla ya kwenda kupiga, golikipa akashatoa miguu miwili. Ukifunga inaona ni advantage kwako. Lakini ikitokea kwamba umepiga penalty, golikipa akatoa miguu miwili kabla hujapiga, ukipaisha ile penalty inaenda kurudiwa.
na ukiachana na sheria, kila golikipa anaposogea mbele, huwa goli inakuwa dogo.
Analiminya lango.
Wewe jaribu kupiga penalty, golikipa asogee mbele, hata yani asimame nyuma ya mstari hapo, asimame mbele ya mstari, sehemu za kupiga zinakuwa chache.
Yeah.
Kwa obvious anakulazimisha, anakuwa ni nyepesi ya kulazimisha uende kulia au kushoto, kwa sababu uwezo ukaja katikati.
Kwenye hiyo point yako ya kulifinya goli, inawezekana hata kwenye mechi ya Mashujaa baada ya mlinda mlango kutoka baada ya kulifinya goli, ilienda ikamchanganya zaidi Fred Michael, ikabidi apaishe nini? Akapaishe mnazi. Kwa hiyo wakati mechi ya Afrika Kusini tunaitizama, nilikuwa
Kweli Michael, yani kitu alichokosea ni kuweka Michael kwenye jina lake, ndio alichojichanganya.
napiga Fred Michael. Na wakati tunaangalia hiyo mechi nilikuwa napiga story na Madam Sauda. Yaani mwenyewe ali appreciate uwezo wa William, lakini nikamkumbusha nikamwambia Spurs huwa haitoi magolikipa wabovu. Kama watu ambao walikuwa hawajui, ni bwana mdogo ambaye kaanzia akiwa Tottenham Hotspur. Kwa hiyo makuzi yake ya kabumbu yameanzia nchini Uingereza.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda inabidi tunapoita wachezaji pia wa kigeni ambao aidha washaye kuchezea Uingereza au bado anachezea barani Ulaya, tu tunaangalia vitu vingi zaidi, kwa sababu ukiangalia hata kwenye AFCON ambao tumeweza kutolewa, Tulikuwa na wachezaji wengi sana kutoka nje, lakini mwisho wa siku hawakuweza zaidi kuisaidia timu yetu ya taifa.
Okay. Sawa, mimi naomba tumalize kwenye gia yetu ya kwanza kwa sababu nilipita kwenye peji ya bwana Rowen hapa. Komenti ya kwanza kabisa nilokutana nayo, huyu mtu anaitwa Sumizi amecomment, ameandika hivi, utakavyorejea ni siku ya uapisho wako wa kuwa rais wa Afrika Kusini. Hiyo ndio comment ya kwanza kabisa nilokutana nayo.
Hivi ameposti baada ya mechi?
Kuna comment aliweka Pitso Mosimane
Amna.
Hajaposti chochote.
kwamba wewe ndio umeisave nchi, wewe ndio umeibeba mabegani nchi ya South Africa.
Yeah.
Na surely South Africa wanacheza hii tournament lakini it's not their best tournament. Sio kwamba wamekuwa na performance hiyo kubwa, ni watu ambao wamekuwa wanarely sana kwenye individual brilliance, lakini pia wanarely sana kwenye calm.
Yeah.
Kwa nafikiri they need to pull up their socks kama kweli wanahitaji kuchukua ndoo hii ambayo wamesema wanahitaji.
South au Nigeria?
Nafikiri nitaenda piano.
Piano.
Piano boys.
South Nigeria.
South.
South. Limeisha. Sawa, sisi tunaenda kuangalia ambayo yamejiri kwenye gia yetu ya pili tukitamatisha Sports Gear leo hii. Tunaipula gia ya pili tukiangalia yale ambayo yamejiri barani Ulaya, na nisikupotezee muda, ni Liverpool wamechapwa goli za kutosha sana goli nyingi sana yani, kuna raha yani mtu anapofungwa.
Leo wakati anaingia Jumaidi pamoja na Didi, sura zao tu zilikuwa zimekosa uang'avu. Hii ni kutokana na matokeo ambayo yamepatikana jana.
Yani
Kigogo leo yuko mnyonge sana leo.
baada ya yale matokeo kuna kikuku kimoja hivi kilikuwa kinapostiwa chekundu, hakina manyoya, alafu ngozi yake nyekundu, kimekonda yani. Nikasema see watu.
Au aga kuna godoro moja aga linaanikwa hivi linachata Liverpool ikaisha.
Ndio picha ambazo zina trend sasa hivi.
Nafikiri ilikuwa ni mechi ambayo Arsenal walikuwa wanahitaji kuliko Liverpool walivyokuwa wanahitaji. Arsenal walikuwa wanahitaji kufufua ndoto zake za kuendelea kuupigania ubingwa wa EPL ambapo Arsenal si bado ana ndoto, sababu sasa hivi ana pointi 49, mtu anaongoza ligi ana pointi 51, anatofautiana pointi 2.
Ubingwa ana, ila afadhali kwa kutupunguzia
Kwa hiyo unaweza kuona ni kama alipotea, kwa sababu Arsenal alipoteza mechi tatu mfululizo, mwezi wa 12 akipoteza 2, huku Januari 7 akipoteza mchezo mwingine, akarudi kwa comeback ya kumpiga Crystal Palace 5-0, akarudi kwenye mechi dhidi ya Fulham akampiga 2-1, haya Nottingham Forest 2-1. Dhidi ya Liverpool watu wakajiuliza umerudi au ndo vile. Sasa jana ana prove watu, ana score magoli matatu dhidi ya Liverpool ambaye wamekuwa wanasumbuana sana. Kwa hiyo nafikiri it was a well organized team na timu ambayo ilistahili kushinda ilishinda, kwa sababu Liverpool sikuona kama walikuwa na uhitaji wa mchezo. Sio kwa nje ya uwanja walikuwa na uhitaji sana, lakini walipokuwa wamefika uwanjani ni timu ambayo ilikuwa ni ngumu kuirecognize. Unaweza kusema sio timu ambayo inafundishwa na Jurgen Klopp.
Hivi hii ni mchezo wa jana waliofungwa 3 ndo kabla ya hapo ndo walitoka kufunga goli 4.
Nani?
Walitoka kumfunga Chelsea.
Yeah,
Yeah.
Liverpool.
alishinda michezo ametia chuma 4 almost michezo minne mfululizo. Lakini jana naye katiwa chuma 3.
Kaka.
Alafu na mtoto mdogo, alafu magoli, alafu mtu mzima kama Van Dijk kweli ndo makosa ya kufanya.
Sana. Hapana kwa kweli.
Wanasemaga utu uzima dawa, ila ile sijui dawa gani.
Sema sasa nadhani kinachotokea kwa upande wa Liverpool sasa hivi ni kwenda zaidi kuboresha kikosi na hawa wachezaji ambao waliokuwepo na
Nani anaboresha? Kocha mwenyewe kashajivua gamba.
Kocha mwenyewe ndo hivyo.
tunakuja kwenye point hiyo hiyo, miongoni mwa sababu ambazo zimemfanya pia Klopp kuweza kutangaza kuachana na Liverpool, anasema timu imekuwa haimpi kile ambacho yeye mara nyingi amekuwa anakihitaji zaidi, especially kwenye soko zima la kiusajili. Alikuwa anahitaji wachezaji wengi na amekuwa akiota ndoto ya kuwa na mchezaji fulani na fulani, lakini mwisho wa siku ile ndoto imekuwa inayeyuka kwa sababu Liverpool sio aina ya timu ambazo zimekuwa zikispendi zaidi sokoni.
Apatiwe.
Kwa hiyo hizo ni sababu mojawapo, lakini kiuhalisia Liverpool anahitaji zaidi kuweza kufanya maboresho. Sio tena timu ambayo inaweza ikaingia kwa ajili ya msimu ujao kwa ajili ya kuwategemea wachezaji kama kina Mohamed Salah, kina Virgil van Dijk ambao tayari unaona ubora wao umepungua vya kutosha. Mchezaji kama kuna baadhi ya wachezaji wengi sana katika upande wa kikosi chao. Kwa hiyo naamini umefika muda sasa kuanza kuondoa ambao wamekaa kwa muda mrefu na kuanza zaidi kuanza kuingiza kikosi kipya.
All in all, ligi kuu ya Uingereza ni ngumu sana. Kukaa miaka 10 inahitaji uwe ni mtu ambaye unaweza kuvumilia press, unaweza ukawa ni kocha ambaye una mbinu nyingi.
Yeah.
Misimu 9 ambayo amekaa Jurgen Klopp, major trophies ni ligi kuu moja na Champions League moja.
Champions League.
Mwacha ajivue gamba mzee wa watu.
Sema hili nadhani walikuwa na matumaini angalau yeye msimu huu angeweza kumalizana na
Yeye ya kumwaga bado anayo, anaongoza ligi huku Man City ana viporo viwili.
Yaani yeye mwenyewe baada hata yale matokeo kakubali, kwa sababu ukiangalia wakati mchezaji wake Ibrahim Konate anapewa kadi nyekundu, kamera zinamzoom Klopp anampigia mwamuzi makofi kwamba ulichokifanya nimekubali, nimekubali. Kwa yani shafika hatua nikishakubaliana na kile ambacho kinachoendelea, lakini nadhani imekuwa ni kongole kwa upande wa wachezaji wa Arsenal. Na kulikuwa kuna taarifa ambazo zinasemekana pia inawezekana pia huu msimu pia ukawa mwisho kwa Mikel Arteta, anajaribu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, lakini kiushauri pia hata katika upande wa bodi za Arsenal, kama wanahitaji kuiona Arsenal inaenda zaidi kwenda kuchukua mataji, ni bora wakaachana na Arteta wakamtafuta mwalimu, kwa sababu kama kwenye issue ya msingi Arteta tayari ameshatengeneza msingi. Kwa Arsenal inamhitaji zaidi mwalimu ambaye atakayeendeleza hii project ambayo of course Arteta lazima apewe credit kwa sababu baada ya kuondoka Wenger msingi wa timu ulikuwa hakuna.
kwa kuja kuendeleza.
Kwa Arteta alivyokuja kaenda zaidi kwenda kutengeneza msingi. The same kwa upande wa Ten Hag, naye baada ya United kuondoka Ferguson, kaenda David Moyes, kaenda Mourinho, Louis van Gaal, pengine watu walikuwa wanaamini kidogo anaweza katengeneza msingi wa timu japo ambao hakumpa muda wa kutosha. Kwa hiyo Ten Hag amekuja zaidi kujaribu kutengeneza msingi wa timu. Kwa hiyo naamini kama wata upgrade kwenye upande wa benchi la ufundi Arsenal either Manchester United, na wakaongeza pia wachezaji ambao wenye kaliba ya haiba ya ubingwa, naamini inawezekana msimu ujao wakaja kiushindani zaidi.
Okay, so msijisaulishe mwamba yule pale nyuma na yeye.
Chuma kile pale.
Tatu vizuri kabisa. Nilikuwa nakukumbusha tu Juma. Ni hilo tu, sina lingine la
Ni mara 14 David Moyes ameenda pale Old Trafford kwa kutaka kuchukua point na amekuwa akiendelea kufeli, na jana amefeli pakubwa baada ya kutiwa chuma tatu mapema kabisa.
akikwama.
Rasmus Højlund anafunga game yake ya 4 mfululizo. Alejandro Garnacho anafunga goli lake, amefunga brace jana magoli mawili, na kitu ambacho kilikuwa kimeizunguka hii mechi ni comment ya Di Maria kwamba Alejandro Garnacho usimwige Ronaldo kushangilia. Alejandro Garnacho alichokifanya akafunga goli kashangilia kama Cristiano Ronaldo, lakini pia hiyo style ashaye kuishangilia Kudus kwenye mechi iliyopita ambapo West Ham alifunga United magoli 2-0, aliingia kambani akaenda kukaa kwenye ile billboard ya pembeni akaa amekaa hivyo.
Kaenda
Garnacho naye analipiza, lakini ni kama United wameanza kupick form fulani hivi, so tu jinsi wanapata matokeo, jinsi wanapocheza.
Bado. Okay.
Achana na kwamba matokeo, unajua kuna timu inapocheza, yani baada ya wachezaji kurejea, kuna wachezaji wengi sana wamerejea, Casemiro, Lisandro Martinez, Luke Shaw, Harry Maguire, hawa ni wachezaji ambao hawakuwepo. Na nikukumbushe mechi dhidi ya Wolverhampton, Ten Hag alisema hichi ni moja kati ya the strongest squad ambayo nimewahi kuselect, kwa sababu muda mwingi wachezaji walikuwa kwa majeruhi, lakini tangia wamerejea tumeona performance iliyopita.
Okay.
Jana commanding performance, clean sheet kwa Andre Onana ambaye Juma amekuwa na doubt naye sana. Nafikiri jana kuna kitu sasa wale sina
Hata Amrabat neno doubt naye mgumu sana, yani kiungo sio mnyumbulifu. Nishawahi kuona viungo aina yake, lakini walikuwa kazi kazi. Namzungumzia Musa Dembele wa Tottenham Hotspur, alikuwa na umbile kubwa kama Khalid Aucho, lakini alikuwa mnyumbulifu zaidi.
sasa, yule si kwa mkopo, yule si kwa mkopo, yule si kwa mkopo, yule si kwa mkopo.
Lakini Sufiani Amrabat akipewa pasi namna anavyotani, unaona jinsi ambavyo yanakaa trekta, jinsi inavyokunja kona vile. Kwa hiyo naamini sidhani kama anaweza akawa na maisha marefu. Kama target ilikuwa ni kumsoma kwenye miezi 6, basi inawezekana shughuli yake ikawa imeishia miezi 6 hii.
Højbjerg,
Okay, sawa. Endelea kuweka ubashiri wako leo pia. EPL kinawaka. Man City wanaingia dimbani leo hii dhidi ya Brentford.
Brentford,
Kwa hiyo hakikisha ile Royal Sport leo hii kwako iko full. Yaani ikitokea umechanika wa kwanza, hapo hapo tengeneza mwingine. Bado muda unao, bado wiki unayo. Lakini kingine niendelee kukumbusha pia kuendelea kucheza na Royal Win. Michezo ya kasino ndio ambayo inatoa magari pamoja na pesa kila siku. Harrier Extra pamoja na pesa, hizi ni zawadi zinazotoka kwenye hii promotion, na hizi zawadi zinatoka kila siku. Kwa hiyo ni aidha ushinde Harrier ama ushinde Extra ama ushinde pesa. Cheza mara nyingi sana kadri unavyoweza, kwa kuanzia shilingi 500 ndipo ambapo jina lako na ID namba yako inaingia kwenye hii draw. Website ni www.pmbet.co.tz. Ray, kwenye mitandao watu wanakupataje?
ASAP_Raimo.
Juma?
Juma_Shaban95.
Sawa, PM.
Ili uwe wakishua lazima uweze kutembelea kwenye tovuti ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia ili uwe wakishua lazima uwe Santiago Bernabeu. Kuna stori za Mbappe anahusishwa na Real Madrid, nadhani tutakuja na hiyo story kwenye update.
Real Madrid.
Lakini Pep Guardiola ameulizwa kuhusiana na Erling Haaland kama anaweza wakawa naye msimu uliopita, msimu ujao, akasema hajui hizo story, lakini taarifa za Haaland wanazijua Real Madrid. Kwa hiyo wakishua wote wanakimbilia Santiago Bernabeu.
Sawa basi, sawa. Sisi ndo tunamaliza hivi, tukutane kesho.